Mtazamaji wa Rangile TV, karibu katika mahojiano yetu siku ya leo. Leo tunahoji, leo tunazungumza kuhusu vitambulisho vya kitaifa, na leo nimewaletea mama ambaye aliolewa kutoka Tanzania miaka 50 na kitu iliyopita, na sasa hajawahi kukipata kitambulisho, na amejaribu mbinu zote kuweza kukipata lakini imeshindikana. Atatueleza safari yake ya kutafuta kitambulisho humu nchini na ni kwa nini safari hiyo imekuwa ndefu.
Anaitwa Lydia. Nimetokea Tanzania.
Lydia nani?
Lydia Idi.
Kithi.
Idi. Mume wangu ni anaitwa Idi.
Lydia Idi.
Anaitwa Idi Gombania. Nimetokea sehemu za Tanzania Moshi. Nimeolewa huku kuanzia mwaka wa 1987 mpaka leo niko na miaka 55. Sijawahi kupata kitambulisho. Nimehangaika muda mrefu. Nikianza na migration ya miezi mitatu mitatu, nikachoka, nikaanza kukata migration ya miezi 6, nikachoka, ikabidi sasa niende kotini, tuhalalishe ndoa ya kotini. Hapo nikapata certificate, marriage certificate ya ndoa ya kotini, lakini nimeleta kwa chifu, sikuweza kupata usaidizi wowote, na mpaka leo hii sina kitambulisho. Nina watoto 4, nina wajukuu 3. Basi tuko sasa, nimesarenda, nimenyanyua mikono, maana nimefikia hapo, sikuweza tena kuweza kuendelea kuhangaika zaidi ya hapo. Ikabidi sasa nitulie tu.
Na ulipotoka Tanzania na ukaolewa, safari imekuwaje ya kutafuta kitambulisho?
Safari imekuwa ndefu kwa sababu sasa ni mahangaiko mengi. Nimehangaika sana, alafu nashindwa hata kujiwekea akiba zangu kwa sababu sina ID. Ningekuwa na ID ningekuwa najiwekea hata akiba zangu. Watoto wanasoma kwa shida, saa zingine shuleni wanatumwa ID ya wazazi wawili na kuwa mimi sina. Inabidi watumie ya baba yao. Kwa kweli yani nimepitia changamoto nyingi sana kwa kukosa nani.
Na chifu anakuelezaje unapoenda kwa chifu ama wazee wa mtaa?
Ninapoenda wanasema haiwezekani Watanzania kupata kitambulisho. Sasa nashindwa kuelewa, miaka yote hii nimeishi huku mpaka leo nisipate kitambulisho. Inakuwa yani
Na watoto wako wote wako na vitambulisho?
watoto wangu wote mpaka wa mwisho. Wa mwisho yuko na kitambulisho tayari, maana alizaliwa 2001.
Sasa matumaini yako ni gani? Ikiwa wewe ni Mkenya, umeolewa hapa, miaka yote uko hapa, matumaini yako sasa kama mkazi wa hapa Taveta?
Ningetamani sana na mimi ningepata ID ili nijumuike na wenzangu hata kwa upigaji wa kura. Jamani, muda mrefu, miaka mingi, wenzangu wanapiga kura, wanazunguka, ni kampeni ni nini, mimi siwezi. Lakini watoto wangu wako wanapiga kura, wanafanya nini, lakini mimi kwa kweli hilo jambo limenitia uchungu sana sana.
Unaomba serikali pengine ifanye lolote?
Nilikuwa naomba serikali itusaidie, maana sisi ni watu wa mpakani. Anatoka Mkenya huku anaolewa Tanzania, Mtanzania anatoka kule anaolewa huku. Kwa hiyo jamani, tulikuwa tunaomba msaada. Tungepata msaada serikali tusaidie, tungeshukuru sana kwa kweli, maana tumeteseka kwa muda mrefu.
Naam, asante sana. Umesema unaitwa
Lydia
Lydia nani?
Idi.
Asante sana Lydia Idi kwa mengi kuhusu safari ya kupata kitambulisho na matumaini yako ya kukipata ili uweze kujumuika na Wakenya wengine kuweza kupiga kura mwaka huu 2022.
Ningeshukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana mama.
Nashukuru, asante.
Asante.